Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo sina maneno mengi kwa sababu kazi zote na maneno yote yamemalizwa na ndugu yangu Omari Kumbilafaya. Lakini niko hapa kutizama utekelezaji wa ilani katika kata ya Vingunguti. Kwangu mimi, kwa niliyoyaona leo, nimwambie tu yoyote anayefikiria kugombea uongozi kwenye kata hii ajiandae kimwili, kiakili, kiafya na kiuchumi, maana anakwenda kufilisikia hapa. Kwa vivuko 9 nilivyoviona na kile cha 10 ambavyo Mheshimiwa Diwani tumevizungukia kwa miguu, sisi tunaandamana kwenye maendeleo. Kuna wabangubangu wamesema wataandamana, sijui wanatafuta nini. Usafi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema usafi utafanyika tarehe 24. Jeshi la Wananchi litaongoza usafi. Tunawaambia wanaofikiri wanataka kuandamana, wakikutana na jeshi wasaidiane usafi, alafu waendelee. Wala hakuna nongwa, hakuna anayezuiwa kutokuandamana, ni haki yao, lakini wajue na usafi pia ni haki yao, wachague. Ndugu yangu uliyejiunga na sisi leo, kwanza nikuhakikishie, sogea hapa kidogo. Jina lako nani?
Nitakulinda mpaka kufa. Na hapana idi mbele ya Chama Mapinduzi, nitakulinda mpaka kufa. Mheshimiwa Mwenezi,
Omari. Omari ni jina la baba yangu, lakini ni jina la diwani wenu. Haya, kwanza kuna watu najua hili limewauma na wanaweza sogea, wanadhani wanaweza kukutisha. Mheshimiwa DC, usalama wake ni jukumu letu. Wanaodhani wanaweza kumfanyia lolote wajiandae, kwa sababu sisi tunafanya vyovyote. Mheshimiwa mwenezi wa kata, huyu uje naye ofisini, nataka tuzungumze naye kwa sababu hii ni mashine kubwa, lazima iende kawajibike kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Wewe umemsifu diwani, lakini diwani ametumwa na rais, mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa twende ukafanye kazi ya kumsaidia Samia, tuzunguke Dar es Salaam, tuzunguke Ilala yote, twende tukaseme haya ambayo wewe umeona wenzetu wa kafu na wapinzani wengine wameyashindwa. Umesamehewa dhambi zako.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa, mimi Omari Matali leo nimeamua kwa hiari yangu, sikulazimishwa, sikumfuata mtu, nimeamua mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kikubwa kilichonisukuma ni Mheshimiwa diwani wa kata Vingunguti kutufanyia maendeleo ya kutisha. Kuwa upinzani sio kila kitu kupinga tu. Zuri unapinga, baya unapinga, madamu wewe mpinzani tu. Mheshimiwa diwani alipochukua madaraka kwenye kata hii, kwanza alianza na hospitali ya kwa Mlawa.
Akatuletea ambulensi, akakarabati maabara, akanunua jenereta, diwani huyo huyo. Akaona itoshi, akatembelea shule ya msingi Kombo, akakuta kuna changamoto, watoto wetu wanakaa chini, akatafuta mfadhili, akatuletea madawati shule ya msingi Kombo.
Mheshimiwa diwani, wakati tunamaliza kule nilikuambia ukitufanyia jambo moja zuri tunaomba 11. Tumeridhika na vivuko, asante sana, Mungu akubariki. Mahali umetoa fedha unajua mwenyewe na watu wa chama chako. Maana nafahamu kwenye bajeti ya serikali hii ilikuwa haipo. Wakati mwingine tuchague madiwani wasiokuwa na njaa na viongozi wasiokuwa na njaa. Hizi fedha ungeamua kufanya vyovyote na bado tusingekiuliza, kwa sababu wewe unajua umezitafutia wapi. Tunataka madiwani wenye connection, au sio? Watu wa Vingunguti ule nenda barabara nimepita nimeziona, vichochoro vyote vina maji maji, utembeaji sio sawa, watoto wetu wadogo wakipita na malapa hali sio sawa sawa, mama zetu wakipita hali sio sawa sawa. Ile barabara ya zege uliotengeneza kwa balozi ule wa mwisho, tunaomba angalau hili zoezi liendelee. Ongeza barabara za zege katika vichochoro vyetu. Sisi watu wa Kombo, sisi watu wa Vingunguti, ile inatutosha sana, inatutosha. Hesabu utakazopiga kuanzia sasa kuelekea uchaguzi mkuu, tuongezee vibarabara vidogo vidogo vya zege ili zile skuna tunazovaa tupite mahali sawa sawa. Nirudie kusema, uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kata hii najua tumemaliza. Kwa haya yaliyofanyika, uchaguzi umekwisha, moyo wangu mweupe. Na hivyo ameingia Dr. Nchimbi, katibu mkuu, nitamwambia pale Vingunguti kuna kumbi la faya. Watu wa pale wanamuelewa hata asipoongea, kwa sababu wametenda. Na siku zote maneno yenye vitendo yanasikika zaidi kuliko maneno yenye bla bla. Wale ndugu zangu wanaodhani wanaweza kuandamana, waje waandamane Vingunguti, waone watakavyoachiwa vumbi, kwa sababu watu wa hapa wameielewa serikali ya Chama cha Mapinduzi.